Kuelekea mapambano ya Dar Boxing Derby yanayochezwa kesho Juni 29, 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Leo mabondia wote wamepima uzito na kuleteana tambo za hapa na pale.
Bwana, wewe ngumi unazipenda.
Sana.
Tumekuona kwenye boxing mapambano yako yote ukashinda, ukamnyanyasa sana Mlela. Kumbe siri leo ndio umetuonyesha sasa, umeamua kujifungua.
Kwa nini? Siri gani?
Piga sana mashwat pale katikati, tumeona umeruka sana.
Hatari, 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 hatari.
Tuambie ni muda gani umeweza kujifunza mchezo huo mpaka kuhakikisha kwamba umekuwa bora hivyo?
Muda mrefu tangu niko na miaka 7, tangu darasa la kwanza nafanya. Lakini tunafanya shughuli nyingi kama vijana. Zingine tunafanya tu kusaidia hivi, lakini tunatembea na siri nyingi sana. Yeah.
Kwa unawaambia vipi watu ambao walikuwa wanakuchukulia poa bwana, labda wanasema unaleta masiala?
Hiyo mimi mtu wa masiala. Hawataki kunichukulia serious, wanataka nichukue hivi hivi. Yeah, wakichukua serious sasa inawezekana kaniogopa.
Ndio. Ndio. Bwana, wewe leo umemleta kumsupport Nasibu Ramadhani. Ni mmoja kati ya mabondia bora kabisa. Hata mwenyewe na mpinzani wake amekiri hilo. Kuelekea katika pambano la kesho wanakutana na mabondia bora sana. Kitu gani ambacho wewe unaweza kusema?
Juma Choki ni bondia mzuri sana. Nasibu bondia mzuri sana. Lakini mimi nampa 100% Nasibu ya kushinda kwa sababu Nasibu ni hatari na nusu, Nasibu ni hatari na nusu, ana experience, ana nidhamu ya ngumi, anajua nini anaenda kukifanya.
Yeye amesema hii ni kama sparring tu. Hiyo ni kuonyesha kwamba kamdharau mpinzani wake.
Na ndio kweli, na ndio kweli. Kwake ni sparring kwa sababu sparring ambayo anafanya Nasibu mazoezini, anafanya na majanja ambayo hata mwenyewe anaogopa kufanya. Lakini Juma Choki ni mdogo sana kwa Nasibu. Anapigwa mtu amini. Anapigwa mtu amini, yaani sijui nikwambie.
Lakini wakati pale wanapima kuna maneno ametamka Allahu Akbar, kayatamka mara tatu, yakimaanisha Juma Choki, akimaanisha Mungu mkubwa.
Nani katamka?
Hiyo haiogopi kwa sababu kamtukuza Mungu.
Yaani Mungu, hakuna mwanadamu asemtukuza Mungu. Kwa sababu chochote unachokifanya ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata unafanya nafasi ya kunioji ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu, kila tunapopumua tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Wengine wanamtukuza Mwenyezi Mungu bila kuzungumza, wengine wanamtukuza Mwenyezi Mungu kwenye kama hivi. Kwa hiyo kila mtu mwalimu wake anasema Allahu Akbar, kila mtu anajua Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hilo kila mtu anafahamu. Na ndio pekee tunamwabudu. Kwa hiyo kusema hivyo kasema tu, lakini kesho utaona kama Mungu ana upendeleo au vipi, utaona kesho.
Mkali wenu nani unamtaka? Yusuf Mlela ulimnyanyasa sana. Nataka watu watatu uwatumie salamu hapa ambao unawataka.
Mimi sasa hivi naoma mimi nitabonda. Sasa hivi
Fair tu, yoyote unamtamanigi. Waambie huu si mchezo.
Twa Kiduku, Dula Mbabe.
Twaha Kiduku.
Na bondia yule atakayeshinda kesho.
Twaha Kiduku Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe, Twaha Kiduku. Nataka ni bonde.
Twaha Kiduku.
Hata Mwakinyo tukasaa.
Uone yale ni maji marefu sana Twaha Kiduku.
Yoyote nani?
Kwa nini Twaha Kiduku umesema? Uone ni maji marefu sana.
Mpaka nimeiva. Najipa moyo.
Shukrani.
Asante sana.
Haina noma.